Kustuka na nkuta mjukuu wangu ameuawa, na nisingejua kama mjukuu wangu ameuawa na wasanii wenzake. Kuna ndugu yake mmojawapo anaitwa Madebe. Huyu Madebe ndio alinipa uongozo kunjua kwamba mjukuu wangu kafanyiwa kitendo cha kinyama, lakini wapi. Ikawa mwanangu anaitwa Omari Shomari Simba, huyu ni mwanawe, akaanza kufuatilia polisi wapi wapi kunitafuta mpaka akaja kuonekanika mwanamke wake anaishi nayo ndio aliyomzuru. Wakanitafuta akankuta sehemu fulani nisiyejua, anahama ile sehemu. Katika kumuuliza uliza, anasema ndugu yenu, kama ndugu yenu yeye hanjui kama ndugu yenu kakimbia hapa na haonekaniki, na mimi siishi nayo na sijui alikokwenda wapi, kafanya nini sijui mwenyewe, katapeli nini sijui, ndio maana kakimbia. Kumbe vile yeye amemnyonga, amemtumbukiza kwenye shimo, amechimba shimo nyumbani kwake ubavuni, haieleweki. Amemuua usiku, amemuua mchana, wakaenda wakantumbukiza, wakanichukulia miroba kumjazia. Lakini wakati ashafanya hivyo, huyu Madebe anapita pale, anasema shimo lile la nini? Wewe unauliza hivyo, kwani unataka nini? Shimo hilo mimi nimechimba, nataka kutia takataka humo, hakuna kitu chochote. Takataka ndiyo, sawa kabisa. Huyu ndugu yangu yuko wapi? Unaniuliza mimi wakati wewe ndugu yako usijue yuko wapi? Ikawa Madebe akashangaa, huyu ndugu yangu nampigia simu simpati, na huyu mama ananiuliza hivi, ndugu yako hujui kama kauza nyumba hapa na kakimbia? Nyumba kauza hapa kakimbia. Madebe akazunguka kwa utaalamu wake kuuliza kwa majirani, jamani, kweli hapa Sumani kauza nyumba? Nani anasema? Yule mwanamke hakuuza nyumba. Madebe hakuishia hapo, akaenda kwa mjumbe wa sehemu ile, jamani, heti ile nyumba pale imeuzwa? Mjumbe akasema, nani anasema? Yule mama pale, sio kweli, haijauzwa nyumba, ingeuzwa mimi ningeshiriki. Madebe ndipo alipochukua hisia, mbona huyu mwanamke mimi simuelewi, mbona ananiambia maneno tofauti tofauti na Sumani simuoni. Ndio akaanza kuteremka kumtafuta Sumani, labda ipo kwa babu yake hapa kwangu mimi Shomari Simba Nyanza. Alipokuja hapa, aliponieleza nikasema hayupo. Tukaanza utafiti wa kushirikiana kutafuta, ndio akakutwa yule mwanamke sehemu fulani huko kishajaza toyo vyombo vyake pale anapokaa na hama. Ikawa akakamatwa, akarudi nayo polisi, kaja katiwa ndani polisi. Siku ya kwanza, siku ya pili polisi inamwambia mwanangu Omari, huyo mwenye mwanawe anayomtafuta, e bana, huyu tumwachilie kwa dhamana, yatatuonyesha Sumani aliopo anavyosema. Mwanangu akasema sina imani nayo huyu, kwa kumwachilia kwanza mlongo, kaniongopea nyumba kauza, wakati nyumba haikuuzwa, huyu abakie. Aliporudi yeye polisi kanchukulia dhamana ikamwachilia. Mwanangu alivyokwenda asubuhi hayupo pale mtuhumiwa. Kwa nini mmemwachilia? Anaumwa sana, na mtu kumpa dhamana ni haki yake, mtu yoyote dhamana anapewa na anarudi. Ila kwa dhamana waliomdhamini mwalimu wa shule na dada yake, sawa. Wanafuatilia, yule aliyoambiwa atarudi hakurudi, na wale wa zamana anarudi pale mwalimu wa shule kuja kuripoti, yule dada yake ndio kapotea mitini. Mwanangu akuachilie, ikawa anang'ang'ania vipi, alafu akaambia pale nyumbani pake yule mwanamke kuna shimo, anasema la takataka. Mimi siamini ile shimo kama la takataka vipi? Ikawa kufuatilia, wakaenda kumkamata yule aliyochukua zamana huko pale alipokaa mwanzo, kahama wapi sijui, polisi Hamisi, akaenda akankamata kurudi nayo pale. Mwanangu bado anashikilia pale aliposema lile shimo takataka. Katoka polisi na yule mtuhumiwa wakaja pale kuja kuchimba, anakutwa Sumani amenyongwa.
Wamempasua kichwani hapo, wamemtoboa kama sijui na tofali sijui na nini, mapajani humo wamemvunja, wakamfunga na kamba, wakamulaza, wakamfunika na nailoni na mkeka. Kwa hiyo ndio msiba ulipomkuta mjukuu wangu, mpaka hivi sijielewi, mawazo yote nimepoteza kutokanika na mjukuu wangu wamemuua kinyama sana. Mjui mimi simjui, wapo watu wengine wanamjua, sio mie. Kwenye familia kwanza hatumjui sana, wanayonjua wakati alipokaa kufanya kitendo ilikuwa anakwenda kikeni kwa Athumani kwenda kusema mwanenu mimi sinayo mpaka sasa hivi. Kaenda wapi? Kaondoka yeye pale nyumbani kwangu, sinayo, sikai nayo sasa hivi, tumeachana na nyumba mwanenu kauza pale, kama hamna habari, kauza. Ndio kumbe wakati anasema yale, kisha fanya kitendo, anasema nyumba kauza. Wale wakashangaa, kauza, mbona si habari hatuna? Kila siku tunavolala na kuamka tunapata habari tofauti, kila tunavolala tunaamka tofauti, na anazisambaza yeye mwenyewe yule mwanamke. Yalipoona sasa muda unapita, ndio akaanza kukimbia kuondoka na nyumba, akasema imeuzwa. Alionunua anaitwa Isa, sijui ni Mpemba. Akapigiwa simu akapatikanika alionunua ile nyumba yaliyontaja yule mwanamke.
Ndio.
Zikatafutwa namba zake zikapatikanika, akapigiwa simu, eti wewe umenunua nyumba Chanika? Akasema hata ukununua nyumba wewe Chanika? Aha, kwa Athumani nimenunua nyumba, nimelipa nusu, bado nusu hivyo na nimemalizia. Mboni wakamuhoji, mboni saini za Athumani hamna, umenunuaje nyumba? Mbona wajumbe hata mwenyekiti wa serikali ya mtaa hamna? Hapana, mimi nimenunua na mwanasheria. Sawa, kama ni mwanasheria, mboni hamna mihuri ya mwanasheria na mashahidi kina nani? Mboni mnunuzi shahidi wake mwanamke wa Athumani, na Athumani aliouza yeye mwanamke ndio shahidi. Na kuwaje hapa, mbona sielewi? Kwa hiyo ndio hivyo, mimi nimenunua. Sawa, je, mbona saini humu hamna za Athumani na za mwanasheria? Unaweza ukatupatia ushahidi huo ukatusaidia vizuri? Kwa hiyo ndio hivyo, mimi nimenunua. Sawa. Yule mwanangu akasema sawa, mimi bado nafuatilia polisi, lakini nitataka polisi nige namba waniitie yule mtu alionunua nyumba aje kutugia ushahidi kamili. Kwa hiyo ndivyo inavyokwenda. Kufuatilia yule mwanamke alivyobanwa, kasema nyumba tumeuza. Yeye yule aliyofanya kile kitendo, nyumba tumeuza mimi na mwenzangu
Yeye na nani?
na marehemu sasa na mwanamume wake huyo Athumani, tumeuza tumepata hela. Mwenzangu kaenda kununulia shamba. Alivyokwenda kununulia shamba, ile shamba umenitapeli. Sasa kwa hiyo ndio kaenda yeye kaniaga, mimi ninakwenda mimi, yakanambie vizuri kwa nini anitapeli. Alivyokwenda kule wameonana na yule mtu. Sasa sijui wamegombana sijui vipi, alivyorudi kaniaga mimi, kasema mimi naondoka hapo, sirudi tena. Wakati kwenye utafiti kutizama, huyu anayeambiwa huku alionunua lile shamba, na yeye mama ndio alioshiriki kumuua mjukuu wangu kusudi apate ile nyumba, yule aliyosema nimenunua nyumba. Na ndio maana nimemshikilia huyu mama, mimi sina imani naye mpaka nionyeshe. Kwanza nitaiomba serikali mpaka anipatie huyu mtu alionunua nyumba
Umfahamu.
na kainunua kwa misingi ipi, na sasa mbona aliyomuuzia hayupo, kuna nini? Serikali nitaiombe nisaidie kwa njia ndefu, mama apatikane walionichukulia zamani.